Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa tuko na Zari the Boss Lady.
Yep.
Ya, tuko na Zari the Boss Lady bwana, akiwa bado yuko huko nchini kwao Uganda, na hapa bwana kuna video ambayo ameweza kuposti akiwa amekutana na mke wa Akon.
Okay. Yep.
Bwana Rosina. Kwa wale ambao wanamfahamu basi nadhani tutakuwa tuko pamoja. So wote wako Uganda.
Kabisa. Yep.
Wamekutania kule na hapa wakaamua kwenda sehemu kupata chakula cha pamoja.
Wanapata msosi.
Ya kwenda kupata chakula cha pamoja. Sasa Zari akaamua kabisa kuposti video ambao bwana anasema I'm having dinner with Akon wife.
Sasa. Okay. Yep.
Unaona bwana, na timu yake bwana, baada ya kuona vile wamefurahi sana.
Sana.
Wanaona kwamba yes, yani
Hayo ndo magepu. Zari the Boss Lady ni gepu, ni habari nyingine mjini.
mama lao mkubwa.
Sio kimchezo mchezo. Mkae kwa kuogopa. Mkimwona Zari the Boss Lady anatoa sehemu, mheshimu.
Na neno lao kubwa, unajua kwenye hii video bwana Zari anasemaje? Baby, I'm having dinner with Akon wife.
Yeah.
Sasa wakadili na baby yupi tena?
Hiyo baby anamwambia nani? Anamwambia nani? Kwamba alikuwa na mshikaji pale au alikuwa na mshikaji wake labda au ana rekodi video amtumie mpenzi wake. Au ilikuwa ni video call nini anapiga, anataka kufanya nini? Yani anamwambia mpenzi wake yuko baby nipo na
Kwamba baby I'm having dinner with Akon wife. Manake inawezekana apige hiyo video alafu anamtumia mtu.
Itakuwa labda anamtumia mpenzi wake au
Lakini Zari hawezi kuwa single.
hawezi kuwa single ya kukaa single penye hamna. Huenda zikawa ni Mondi alikuwa alipokuwa anapiga masho yake Dubai kule anajigaragaza nini kule, huenda alikuwa anatumia baby I'm having dinner with au Baba T, ila Diamond zake baby anaitwa Baba T eti. Baba T nakula msosi hapa na mke Akon.
But huyo baby nadhani huyo ni mwingine huyo chini ya carpet.
Kiswahili tena kabisa. Huyo baby huyo mpya kabisa. Mpya kabisa.
Sasa kama ni hivyo,
Ndo kwanza amefunua au ndo yule Uganda tutangani kwaya ya mtakatifu na nani au ndo waombea
kama ni hivyo sasa mbona Zari atakuwa ametembea na wanaume wengine?
kawaida. Sasa utafanyaje ndugu yangu? Utafanyaje? Ndo maisha ni haya haya. Alafu kama ushazoea, unajua issue inachokuja kutesa binadamu huwa ni mazoea kwa masuala ya mahusiano. Kwa mfano leo hii ukachana na shemeji yetu, yale mazoea ambayo ulikuwa ukifika unakuta hapa hivi mara yupo na nini, yani zile, yani ile mazoea sema seko kwa kama tumeachana huyu lazima niwe mwanamke mwingine, kwa ameshazoea. Kwa unajikuta unasogeza mwanamke mwingine. Tena yule labda anakuja na tabia ambayo unaamua kumfukuza mwenyewe. Anasema itabidi sasa nitafute mwanamke mwingine tena. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Kwa Zari ameshazoea yale maisha kuwa na mshikaji. Ukiangalia interview ambayo aliachana Mondi, tukaanza kutambulisha King Bae, ana proud mara amefunga amevishwa pete vile. Mara King Bae amepotea akaja Daktari on. Daktari na sasa hivi mara sisi tunasikia kwamba baby I'm having dinner with Akon wife. Sasa huyo baby sisi tunatembea tuna jina tu baby. Baby wake na Zari.
Sasa hebu tuangalie jamani sasa hapo hiyo video ambayo Zari kaweza kuposti.
Z. All right. Babe, I'm having dinner with Akon's wife. Look at her.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa kaja akasema baby yupi tena sasa Zari, mbona unatuchanganya? Anasema hey, na joke lakini mke wa Akon ni mzuri kama Angel, kama Angel nani?
Angelina.
Angelina Jolie. Anasema jamani, anasemaje jamani, that guy with blue, yani kwamba amempenda pia yule kijana ambaye wanawake wanatamani tu yani.
Kijana alikuwa Tamaa mchezo, alafu unakutana mwanamke mkubwa na mwanawake.
Eti jamani, that guy with blue, blue what? Blue which? Blue where?
Ameshatamani yani.
Blue as long as, blue as as, blue as well as.
Blue whom? Zichanganya. Blue whichever. Mtuvuruga nyie however.
Sasa kama huyo jamaa mwenye blue amempenda sana.
Tamaa zitawaua nyie.
Akaziba tu macho. What?
Zitawaua mno.
Then what?
Kwa hiyo maana kama ungekuwa na uwezo ungemtafuta. Haya.
Huyu hapa anasema kwamba tutamjua tu baby, wacha mfiche fiche kwa sasa hivi kwanza.
Huyo baby anamsema Zari. Kama baby napata msosi na mke wa Akon, wanataka sasa kumjua baby ni nani kwa sasa. Ane au ndo kampeleka Uganda. Unajua sometimes yanayosema huenda yapo. Sawa, kama Uganda ni swala la hayo maswala nini mapeds nini, lakini mwisho wa siku Kuna michongo ambayo pia alikuwa ameenda kufanya kule. Huwezi jua ni nini. Tubaki kuwa na subira.
Sasa kwamba haki, hata mimi nimesikia baby I'm having dinner with Akon's wife. Look at her. So baby who?
Kwa wanataka kumjua baby ni nani?
Baby who?
Baby ni which? Baby ni what? Ni what?
Watu wanafuatilia maisha ya watu.
Yaani ile tu neno baby I'm having seen nini imekuwa ni kesi nzito sana. Kesi ya kusovia mbali, kusovia mahakama kuu ya dunia The Hague.
Sema hawa mastaa pia naona hata watu wao wanakuwa wanawatakia sana mema yani.
Yep.
Kwa sababu unaona kabisa kwamba yani mtu wanataka awe na permanent relationship.
Yeah, sure. Ni kitu kizuri sana kwa sababu yanachosha mahusiano ya leo uko na nani, kesho kutu umeshaachana naye, kesho uko na nani, inakuwa sio maisha hayo.
Mashabiki wako safi.
Wataka uwe na mahusiano ambayo ni permanent. Yaani ikiwezekana kabisa sio mahusiano tu, ufunge ndoa. Uwe kwenye ndoa na mpenzi wako ndo kita sound zaidi.
Kweli.
Itakaa poa mno.
Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba the baby was on video call. Huyo Abru Zari fanya connection tu.
Kwamba baby alikuwa kwenye video call, lakini huyo wa blue unayemtaka wewe afanya connection utampata. Wa blue anatafuta na Zari Nation
I say. Kwamba wanamaanisha kwamba pale alipokuwa anaongea alikuwa ni video call.
video call, kwa manake alafu hiyo baby sasa huyo ambaye anaongelewa mwingine wa blue, huyu Zari Nation naye afanye mchakato, mwambie tu Zari amuunganishe, onda atampata.
Huyu anasema kwamba baby ni ujumbe kwa fans jamani. I don't think kuna baby hapo. Kwa bora huyu.
Wajuaji hawa eh? Hamna, mimi siwezi kumsupport huyo.
Bora huyu anasema
Wajifanyaga wajuaji, utafasiri baby maana yake ni kama sisi yani. Na guy, hi guys, ungesema tunakula chakula na bora hata ungesema guys. Tungejua, lakini baby sisi tunatafasiri vibaya. Ndio maana ile ya Wastara kusema kwamba my baby, watu wakasema kwamba ni labda ni rafiki yake, lakini mwisho wa siku anakuja kufungua kwamba mimi natamani kuolewa na Diamond. Sasa watu wasema wakashangaa, kumbe ndio maana ulijiandikisha na baby, kumbe ulikuwa unamaanisha kabisa kwamba furaha yangu itakuwa ni furaha kweli nitakapoolewa na Diamond akawa mume wangu Wastara.
nani Wastara? Wastara naye sijui bangi ile.
Hamna hisia za huwezi jua mtu, unakuta mtu anampenda kweli, huwezi jua. Sure kabisa watu wamwambia kwamba tafuta pa kufia, tafuta pa kuzeekea. Madam Diamond ana hela ndio maana hivi unajishobokesha. Hatari, lakini maswali sema makubwa jamani haya.
Hiyo sidhani kama yuko serious kama Wastara zote.
Anafanya paka interview mtu anaongea hivyo, unafikiri mkubwa vile Kwa kweli kabisa tulikuona una posti baby wangu Diamond, ulikuwa unamaanisha? Honest kabisa, kuwa wazi, mimi natamani kama ingewezekana Diamond akawa mume wangu. Kwa hiyo kuta na Zari ana mshikaji wake hapo.
Kwa sababu kwamba baby gani tena Mama T, huo ni ukorofi bwana. Kwa sababu kwamba Mama T, life is for the living. Kuna sababu kwamba jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Mama Tiff.